Sana nitaenda kuonesha namna tunavyoweza kukata maneno kwenye programu yetu ya Adobe Illustrator. Maneno huwa yanakuwa editable katika mfumo wa text hivi kama inavyoonekana, lakini ili mradi tuweze kuyakata lazima tuyabadilishe na kuwa shape. Kwa hiyo hatua ya kwanza utaandika maneno yako, utaenda kwenye object kisha utaenda expand. Baada ya kuexpand hapo utapress OK na maneno yako yatatoka mfumo wa maneno na yatakuja katika mfumo wa shape. Hatua inayofuata utaenda kwenye hapa kwenye rectangle tool na kisha utakuja kuchagua line segment kama hivi, na kisha utakuja kuchora mstari wako kama hapa hivi inavyoonekana namna hii. Unaweza kuchorea kama hapa hivi namna hii, na kisha utakuja akisha nenda kwenye selection tool, select mstari wako huu hapa peke yake. Huku unaweza, huku hata ukiacha kama hivi bila rangi yoyote it is fine, maana yake tunataka iwe katika mfumo wa pass. Kisha utaenda kwenye object, nenda pass na kisha divide object below. Kwa hiyo tayari hapo tumeshagawanya. Ukishafanya hivyo utakuja ku right click na kisha uta ungroup ili mradi kila kimoja kiwe sehemu yake. Kwa hiyo nitakuja baada ya hapo nita select na nitabonyeza shift, nitaanza kuselect kama hivi. Shift unashikilia, kwa hiyo ukishashikilia namna hiyo unakwenda kuselect maneno yako ya chini kama hivi, kama hivi, na hapa utakuja utaangalia kama hivi, utaselect na kisha utakuja kubonyeza control G kuweza kuya group. Baada ya hapo utakuja kuselect maneno ya juu kama hivi, ya kwanza hili, shift unashikilia na kisha unaendelea kubonyeza namna hii kama hivi hapa inavyoonekana. Namna hii unakuja kuselect, una select mpaka huku unakuja una select namna hii na kisha unabonyeza control G kuweza kuiunganisha. Baada ya hapo unakuja kuselect row ya chini kama hii hapa, na baada ya hapo unakuja kui squeeze, kuisogeza kidogo iwe tofauti na hii kama hivi inavyoonekana hapa namna hiyo. Kwa hiyo hapa inakuwa tayari umeshaweza kuyagawanya maneno yako. Hapa unaweza kuja kupiga rangi, kwa mfano hapo unaweza kuselect na kisha nikaja kuselect rangi nyingine ambayo unahitaji kama hapa kwa maneno ya chini, na huku juu unaweza kuselect kama hivi na kisha uka double click ukayapa rangi nyingine ambayo unaona kuwa itakuwa inapendeza kama hivi, labda tuchukulie rangi ya nani kama hii hapo, na kisha hapo itakuwa namna hii. Lakini pia unaweza kuja hapa kwenye nani yako hii hapa kwenye direct selection tool ukaselect na kisha ukaja kuselect huku mwisho kabisa kama hivi na ukaweka namna hii. Na hapa unaweza kuja pia huku chini ukaselect hiki cha mwisho kama hivi, nacho ukaja kukivuta, oh sorry, ukaja uta double click na kisha unaweza kukivuta kama kitavutika kitakuwa unaweza kuzoom uweze kuona vizuri namna hii, na kisha utakuja kuselect huko chini kabisa kama hapa, na kisha utakuja kuvuta namna hii iweze kuonekana kama hivi, na kisha utabonyeza control 0, itakuwa maneno yako tayari yamekaa katika muundo kama huu hapo ambayo yamekatwa. Kwa hiyo inakuwa ni simple kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa ni video tu ambayo nikitaka kuonesheni. Asanteni sana, tukutane kwenye video zingine ambazo tutakuwa tunapeana tips mbalimbali namna ya kuweza kutumia programu yetu ya Adobe Illustrator kufanya designing za aina tofauti tofauti. Asante na kwaheri.